Kinapanda.
Ah, mwanangu, mimi si mtoto wa kifalme babu. Wewe unaona mimi mtoto wa kifalme babu, unashindwa sana.
Kitambo tunapiga Kiingereza sana.
Hivyo hivyo si unajua? Kwani Kiingereza sasa hivi si kama Kiswahili tu babu. Mtoto mdogo anagonga ngeli. Shida nini? Kiingereza anaweza kuongea Baba Levo bwana. Semse mimi. Omba omba tu anaweza kuongea Kiingereza, mimi nitashindwaje?
Hivi mfalme ni mmoja kwa Kiingereza ndo maana yake nini?
One king.
Eh?
One king.
Mfalme ni mmoja,
Yaani one king, mfalme ni mmoja.
one king.
Yeah.
Okay. Vipi maendeleo ya mziki unaonaje Ekaeka?
Maendeleo ya muziki fresh kama kawaida, na mimi nakwambia kila siku mfalme, unajua watu wengi wanataka kumfananisha mfalme na watu wengine. Mfalme kwanza huwa hana kawaida ya kumshobokea mtu. Umeelewa sijui? Na ndio maana watu wengi wasiomuelewa mfalme wanampa jina la kusema mfalme ni mjivuni au ni mtu fulani ambao mikausho mikali. Sio mikausho mikali. Mfalme ni mtu ambaye yeye ni sio mikausho mikali, sio mjivuni. Yaani watu wanashindwa kuelewa mfalme hawezi kutaka kwamba kunapoamka asubuhi anawaza akamshobokee msanii gani ili aweze kumpatia hiti. Kwa sababu yeye mwenyewe hit song. Yeye mwenyewe ni hiti mjini hapa. Yaani mfalme mwenyewe kumzungumzia ni habari kubwa. Alafu tena akamtafute mtu ili apate habari kubwa. Ni nini? Ndio maana juzi nikakwambiaje? Yaani mfalme ni mtu wa kidunia kwa sababu yeye anafanya jambo kwa wakati. Sio anafanya jambo ili watu fulani wanione. Anafanya jambo kwamba wakati umefika wa kufanya. Umeelewa bwana? Tulifanya zile collab ya dunia ambayo mpaka leo hamna mtu aliyewahi kufanya, na sidhani kama itatokea mtu akafanya collab kama ile. Unaona bwana, wasanii kibao walikuwepo mle ndani na mfalme alionyesha uwezo, watu wakasema kweli Tanzania kuna nini? Kuna vipaji, au sio bwana? Kwa hiyo hawa wanaopiga piga magoti na ndio maana P Diddy anatamba kusema mimi hawa wanavalisha mitandio. Umeelewa bwana? Hawa wanawavalisha mitandio wananipikia. Kwa sababu wewe unaenda kumshobokea mtu ili akuposti, unamshobokea mtu ili acheze nyimbo yako. Fanya watu wenyewe. Unamwona mfalme? Mtu kama anaamua kucheza nyimbo ya mfalme sio kwa kuomba. Eti kwamba eti nimemuomba anichezee ngoma yangu ili watu waone kwamba mimi ngoma yangu inasambaa.
Kwani nani aliomba?
Ah bwana, sitaki kuongea sana bwana, kila siku mambo yangu nakwambia. Hawa wewe si wewe mwenyewe unajua. Umeelewa bwana? Yaani tusiongee sana, wewe unajua watu wanaenda kuomba omba huko bwana, wanaomba makolabo ili nini? Ionekane mfalme ni mfalme, ni msanii wa kizamani. Mfalme ni msanii wa jana, wa juzi, leo, kesho na kesho kutwa na mtondogoo na milele.
Lakini sasa unavyosema kwamba kuna mtu aliomba, kama Chris Brown alivyoposti challenge, hakuna mtu ambaye alienda kumuomba Chris aweze kucheza ile challenge, lakini kwa mujibu wa maelezo watu wanasema kwamba Breezy aliona tu uwezo wa ngoma, ngoma imekuwa kubwa sana, imeteka anga zote za dunia, na yeye kama msanii ambaye anapenda kusupport muziki wa Afrika akafanya vile. Sasa wewe unachosema kwamba mfalme hapendi kuomba, kwani akina nani wameomba? Hebu ongea ukweli, funguka.
Wewe uoni watu wanavalishwa mitandio na P Diddy huko baba, wanaenda kulialia shida huko bwana, na mimi nipate support, nionekane nimefanya ngoma Marekani, nionekane nimefanya na msanii wa Kimarekani babu. Hivyo wewe siku awamu ya mwisho wewe kusikiliza ngoma ya msanii wa Kimarekani lini?
Awamu
Kwa mara ya mwisho wewe unasikiliza ngoma ya msanii wa Kimarekani lini? Wewe mwenyewe binafsi.
nasikilizaga sana,
Ndio, kwa mara ya mwisho ni lini?
ni kama juzi
Juzi. Yaani unajivuta. Maana yake hawana mvuto sasa hivi.
hawana mvuto wasanii wa Marekani.
Hawana mvuto. Zamani watu ndio tulikuwa tunashobokea mambo ya Kimarekani. Umesikia ngoma katoa Nelly, ngoma katoa sijui P Diddy, ngoma katoa Rick Ross, ngoma katoa nani Eminem, ngoma katoa Fat Joe, umeelewa? Yaani sasa hivi sisi tunaona hawana mpango. Kwa hiyo wewe unafanya, sisi tunaona hawana hizo hayo mambo sisi kwetu hayana mpango. Sisi tulishafanyaga huko.
Kwa mwana mfalme anataka kutuambia kwamba ile kauli ya kwamba ili mziki wetu uende kimataifa lazima tujichanganye na wasanii ambao ni wakubwa wa mataifa makubwa kama Uingereza, Ufaransa, Marekani, Nigeria na sehemu zingine, wewe unaona kwamba haifai au?
Inafaa, lakini sio kwa wewe. Yaani mimi ninachokiona ni kizuri. Fanya kazi. Wewe si msanii mkubwa. Si unasema msanii mkubwa? Fanya kazi. Ukishafanya kazi, iachie kwenye platform zote, au si bwana? Yaani msanii ajisikie mwenyewe kutaka collab na wewe, au kama unaona ipo haja ya kwenda kufanya collab, sawa. Lakini mimi kwa upande huo ambao unanilazimisha nizungumzie, mimi hiyo ngoma unayosema wewe ni ngoma kubwa, mimi naona ngoma ya kawaida. Ni ngoma ya kawaida sana.
Unaonaje ngoma kawaida wakati kwenye inasumbua?
Alafu isitoshe, sipendi kuzungumzia sana muziki wa wenzetu. Kwa nini tusizungumzie muziki wetu hapa Bongo Flava?
Lakini sasa mziki wa Bongo Flava si wasanii wetu hapa hapa ndo anafanya huo mziki wa huo wa wenzetu na wa kwetu wote?
Yaani sasa ndio natakiwa tuuzungumzie mziki. Kwa nini siku yani wewe usije ukaniuliza habari za Dulla Makabila? Kwa nini usije ukaniuliza habari za Sholo Mwamba? Kwa nini usije ukaniuliza habari za Dully Sykes, habari za kina Mario? Kwa nini usiniulize? Kwa nini unauliza habari za mtu ambaye kwangu mimi namuona msanii mdogo?
Lakini sasa muziki hauwezi kwenda endapo tutakuwa na chuki sisi kwa sisi.
Mimi simchukii, ila mimi namuona msanii mdogo kwangu mimi. Sioni huo ukubwa. Mimi sioni huo ukubwa binafsi yangu, yani sioni.
Ukweli?
Sioni huo ukubwa mimi. Zaidi ya fitina tu, mimi sioni.
Nitajie wasanii watano, top 5 ya wasanii wa hapa nchini kwetu ambao naamini kwamba ndio ambao wanaongoza kwa ukubwa wa kufanya kazi ya muziki wa Bongo Flava.
Unataka nitaje ninavyoamini mimi, unavyoamini wewe au wanavyoamini watu?
Unavyoamini wewe na unavyoamini wewe.
Wasanii watano. Ukisema wasanii watano wakubwa, msanii wa kwanza mkubwa, Mfalme
Mfalme nani?
King Kiba. Mfalme anajulikana ndugu yangu. Mbona unanichosha bwana?
Kuna mfalme wa mapiano hapa nchini baba.
Mfalme wa Bongo Flava anajulikana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Wewe umjui? Mfalme wa Bongo Flava anajulikana King Kiba. Bas, hao wengine bwana mimi siwajui kama kuna wafalme hapa.
Namba 2,
Harmonize,
namba 3, namba 4, namba 5, Rayvanny Ayubu.
Mario, Barnaba, Darasa. Rayvanny wa kawaida sana. Rayvanny wa kawaida. Angalia. Yaani Rayvanny wa kawaida. Kwa nini nimekutajia Harmonize? Harmonize ametoka kule, alinyimwa baraka. Lakini yule aliyenyimwa baraka akaonekana muhuni ndio ana survive kuliko yule aliyepewa baraka. Unaona unafiki ujisi na watu wanavyoumbuka. Yule aliyepewa baraka akaagwa kwa mbwembwe zote. Sasa hivi hamna kitu. Angalia Harmonize sasa hivi anavyochanja mbuga.
Atish.
Sasa yule kweli ndio alihitaji, yule kweli anakaifa, anajua. Na yule ni, na mimi nakwambia, na mimi nakwambia, na mimi nakwambia kama Mwenyezi Mungu akijali, angependa, ingempendeza.
Angepewa baraka angekuwa wa moto zaidi eh?
Yaani mfalme akitoka katika kiti cha ufalme, ufalme angekabidhi kwa Harmonize. Anastahili, nakwambia.
Harmonize
Anastahili kuwa mfalme.
kuvaa viatu vya
Kuvaa viatu vya mfalme. Anastahili. Mimi nakwambia, yani hiyo nazungumza kwa mimi. Sijui nyinyi wenzangu. Nyinyi wenzangu mna maoni yenu, lakini kwa maoni yangu mimi anastahili.
Harmonize anastahili.
Ya. Kwangu mimi yani.
Kwa kigezo kipi namba 1?
Harmonize kwanza hata ukisikiliza nyimbo zake unajua huyu ni msanii tishio. Huyu ni msanii tishio. Wewe sikiliza nyimbo zake, nyimbo za Harmonize. Angalia video anafanya vizuri, audio anafanya vizuri. Yaani huchagui. Huchagui kwamba kwa huyu niangalie kitu gani. Kwa sababu kuna wasanii wengine ukiwasikiliza nyimbo zao wewe huwa yani unavutiwa na kitu kimoja, labda pengine ni video au audio. Kuna wasanii, Harmonize yuko full package kuanzia video mpaka audio, wewe unakisikiliza fresh.